Tuombe. Baba Mungu wetu, tunakuja sasa mbele zako tukisema sisi tunahitaji wewe mwenyewe utufunze neno lako, na tunaomba kupitia kwa Roho wako Mtakatifu tufungue akili zetu na mioyo yetu, tujue ukweli kweli yale wewe mwenyewe unataka tujifunze siku ya leo. Tunaomba hayo kwa jina Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6, Waefeso mlango wa 6. Nitasoma mstari ya kwanza mpaka wa 4. Tusikie neno la Mungu. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hii ni jema. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na uishi siku nyingi duniani. Ninyi akina baba, msiwachokose watoto wenu, bali waleeni kwa adabu na mafundisho ya Bwana. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliendelea kujifunza kuhusu watoto ni lazima watii wazazi wao. Na tukasema Mungu mwenyewe alifanya wakati hiyo mlango wa 5 ulikuwa unazungumzia kuhusu wake na waume zao. Mlango wa 6 unazungumzia kuhusu watoto. Inamaanisha Mungu mwenyewe anatarajia watu wakioana wapate watoto. Na tukasema watoto wanatoka kwa Mungu, ni baraka za watu kutoka kwa Mungu. Hata tukasema hata wakati Mungu alimuumba Adamu na Eva aliwaambia wazaane. Nikasema Mungu, kusudi la Mungu ni watoto wazaliwe mahali ako mama na baba. Hiyo watoto wanahitajika wazaliwe katika hayo mazingira. Lakini tunasema watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa. Hawa watoto warudishe, waonyeshe njia za Mungu, na wale ambao wanazaa watoto kando ya ndoa, Mungu mwenyewe anaanza kusamehe dhambi zao na kuwalete kwake. Neema za Kristo zinaleta mtu yeyote akitubu kwa Mungu. Tukasema watoto watii wazazi wao katika Bwana, kumaanisha kuna wakati ikiwa mzazi anamkataza mtoto ambaye ameokolewa kuabudu Mungu, mtoto anaweza kuja kwa mama na baba kusema mimi nampenda Yesu, nipatie nafasi ya kuabudu, kwenda kanisani. Na tukasema kwa kawaida mtoto akiwa ni mtoto mnyenyekevu kwa wazazi, hakuna mzazi anaweza kumnyima hiyo nafasi ya kumtii Mungu wake. Lakini tukasema kuna nchi kama ile ya Waislamu, mtu akiwa ameokolewa hata akiwa mtoto anatishwa kuuawa. Watoto kama hao lazima turipoti kwa serikali ama waondolewe, kwa sababu sisi lazima tutunze watu wasipatwe na maafa. Siku ya leo tunataka tuendelee tujifunze kutoka mstari wa kwanza. Huu mstari wa kwanza hata haujamalizika, kwa sababu leo kitu nataka tujifunze hata kuendelea huu mstari wa kwanza wa Efeso 6 ni kwamba kitu cha kwanza, watoto waheshimu mama na baba zao, kwa sababu hiyo ni jambo hata inatarajiwa na kila mtu, watawatii wazazi. Hata huu mstari ya mlango wa 6 wa Efeso mstari ya kwanza nasema hiki, nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hili ni jema, ama hii ndio haki yako. Watoto watii wazazi wao kila wakati. Unaweza kufikiria aibu ambayo mzazi atapata akiwa ako na wageni nyumbani na aite mtoto mmoja wake amtume mahali fulani, mtoto asema sitaenda. Hata baba na mama wataaibika. Anaita mtoto mwingine aje anamtuma mahali, siendi.
Hata anaanza kumwambia nitakupatia kitu, kienda anasema siendi. Hata mzazi anaweza kukasirika na kumchapa huyo mtoto. Hiyo ni makosa, kwa sababu haijamfunza mtoto kuanza kutii wazazi hata wakiwa wadogo. Na ndio nasema wazazi ambao wako na watoto, ni lazima watoto wako wajue ukisema kitu ni lazima kifanyike. Usiregeze kamba, kwa sababu ukimwonyesha anaweza kusema kukataa kile ambaye ameambiwa, hata tii shule ama katika ulimwengu, na baadaye atapelekwa jela. Kwa hivyo ni jambo imeandikwa hapo, ni jambo la haki wazazi kutii, watoto kutii wazazi wao. Hata Wakolosai nasema wawatii kwa kila jambo. Angalia Wakolosai, jambo ya kutii wazazi kwa watoto ni jambo lazima lieleweke, kwa sababu wazazi walifanya makuu kulea watoto. Hata Wakolosai 3, angalia Wakolosai 3 mstari 20 unasema watii wazazi kwa kila kitu, kwa sababu hiyo inampendeza Mungu. Angalia Wakolosai 3:20 nasema hiki enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana hivi ndivyo inavyompendeza Bwana. Ikiwa watoto watampendeza Mungu ambaye aliwaumba, wawatii wazazi wao, na wazazi wahakikishe watoto wanatii, wasipotii wachapwe ili watii. Hiyo ni amri, tutaona hata baadaye. Na kwa sababu hili ni jambo jema, ni lazima tuangalie mfano wa mtu mmoja alitii Mungu Baba na akamtii mzazi ama wazazi, na huyo ni Yesu Kristo. Wakati Yesu alizaliwa katika ulimwengu huu, alikuwa mtoto kama watoto wengine, alafu akakuwa. Na ukiangalia maisha yake, yeye mwenyewe alitii Mungu na akawatii wazazi wake. Tuangalie Luka mlango wa 2, tuangalie utiifu wa Yesu kama kielelezo kwetu. Atuone vile wazazi walichangia utiifu wa Yesu, ili sisi wazazi tujifunze kutoka wazazi wa Yesu, na wala ni watoto wajifunze kutoka kwa Yesu. Na kitu cha kwanza nataka kujifunza ni hiki: Yesu mwenyewe alitii Mungu Baba na wazazi wake, hasa Mungu Baba, kwa sababu aliona mfano mzuri kutoka kwa wazazi wao kuabudu Mungu. Yesu mwenyewe alijifunza, kwa sababu alikuwa mtoto mdogo, alijifunza kutoka kwa wazazi wake njia ya kuabudu Mungu, kwa sababu watoto wakitii wazazi, hiyo inampendeza Mungu. Angalia pale huyo Luka mlango wa 2, naifunza wazazi walimpatia Yesu mfano. Iko pale Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza. Kila mwaka Yosefu na Maria mama yake Yesu walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Ilikuwa ni desturi kila mwaka, hawakukosa. Hiyo ilikuwa ni mfano mzuri, kwa sababu hata baadaye tutaangalia Yesu mwenyewe alipelekwa huko akiwa miaka 13. Hapa Yusufu na Maria walikuwa wanaenda kama desturi kila mwaka. Na somo kwetu wazazi, tuombe tuwe mfano mwema kwa watoto wetu kwa kuonyesha vile sisi tunamwabudu Mungu wetu nyumbani, mahali popote, bila kuwa na ulegevu. Ni lazima tufanye yale. Unajua, lazima watoto wetu ambao ni watu kutoka akiwa wadogo waone katika nyumba mama na baba neno la Mungu wanaipatia kipaumbele, inasoma kila wakati, wanaomba kila wakati, hata wanaweza kuimba. Ni lazima watoto waone huo mfano katika Biblia. Na hata kanisani watoto wakija hapa waone wazazi waje na watoto wao, wasiwaache nyumbani. Hiyo walionyesha mfano mzuri.
Walienda kila, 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 kila wakati huko Yerusalemu kuabudu. Sasa ukafika wakati wa kumpeleka Yesu, alikuwa mtoto mdogo. Sasa alipokuwa miaka 12, wazazi kumpeleka huko Yerusalemu kama ilikuwa ni desturi. Iko pale, angalia Luka 2 mstari ya 42. Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12 walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama iliyokuwa desturi. Ukafika wakati sasa wazazi wanapeleka Yesu huko Yerusalemu akiwa miaka 12. Kuna sababu. Katika dini ya Uyahudi watoto wa kiume walianza sasa kuungana na wengine kuabudu Mungu wakiwa miaka 13. Na sasa ilibidi wazazi wapeleke watoto wakiwa miaka 12 ama mbele hapo chini kidogo, ili wazoee wakia siku kwa miaka 13 sasa wao wanashiriki na wengine kuabudu. Wakapeleka mtoto Yesu akapeleka akiwa miaka 12 ili sasa akiwa miaka 13 aanze kuwa mshiriki na wengine kuabudu Mungu Baba. Inatuonyesha Yesu mwenyewe alitii akaenda na wazazi. Hata inaweza kuwa walikuwa wanaenda kila mwaka, lakini hapa imeandikwa kwa sababu kirasmi sasa wataanza kuenda akiwa miaka 13, lakini walimuonyesha mfano. Yesu mwenyewe akaenda na wao. Unajua mzazi, usiache mtoto wako nyumbani wakati wa kuja kuabudu ama wakati mfanye ibada nyumbani, mnasoma Biblia na kuomba, msiache watoto walale. Hapana, hapana. Desturi ionekane hapa. Yesu akaenda, tulete watoto hapa kanisani, tusiwache nyumbani. Hiyo ndio nasema. Hata siku ya Jumapili, wale ambao mnakuwa na wasichana ambao wanafanya kazi na nyinyi, wale watoto wote waje kanisani, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kusema Mungu wetu anastahili. Yesu akapelekwa huko, tulete watoto kanisani. Watoto kileta kanisani, wakae na mama na baba katika wakisikiliza neno, ndio wanaweza kuja Sunday school. Lakini watoto ambao wale ambao ni washiriki kanisa, tuonyeshe mfano mwema, tuketi na wao wakati wa kusikiliza neno. Hiyo nasema ili wajue Mungu ni lazima watii Mungu. Na ikiwa watoto ni wadogo, unakuja na wao, hata unaweza kuwapatia kuandika kitu, hata wakiwa wanajua kuandika, waandike yale wanaifunza. Nasema tulete watoto kama vile Yesu alipeleka kama desturi, tulete watoto wetu katika kanisa, tuwasaidie kujua Mungu lazima aabudiwe, tusikilize, tusiwaache nyumbani kama wengi wanaacha watoto nyumbani. Kwa hiyo lazima tukumbuke Yesu mwenyewe akaja akaleta, akakubali kwa sababu alijua kumtii mama na baba. Wakati mwingi hata unaweza kuuliza watoto wako muende kanisani, wanakataa, wanataka kucheza na wenzao kwa sababu haujawafunza kuja kanisani. Hiyo ndio shida. Huwezi kungoja mpaka uanze kumfunza baadaye ikiwa ameshafunzwa na ulimwengu. Wazazi tuwe kielelezo kwa watoto wetu, na watoto waambie Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe ni lazima tumwabudu ama tuabudu wao wawili, Mungu Baba na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima kumbuke, wazazi waonyeshe mfano mwema na watoto wafuate. Na kitu cha pili, unajua watoto ikiwa wameamini, ni lazima kufika wakati wataonyesha wazazi wao wameokoka. Watoto wadogo ikiwa wamemjua Yesu, wanawatii baba na mama zao. Lazima kufika wakati ikiwa wameokolewa, wawaelezee wazazi wao wanamjua Yesu wao na wanajua baba yao ni yuko mbinguni. Kuna wakati watoto wataonyesha Mungu wao ni nani. Na hata si watoto, ikiwa mmoja wenu ambao ni vijana na wale ambao hawajaokoka, siku ukiokolewa ndio unatii wazazi, lakini kunafika wakati useme mimi nampenda Yesu, nitamwamini Yesu. Yesu mwenyewe hiyo siku alienda huko Yerusalemu, Alibaki nyuma huko Yerusalemu, hata mama yake na baba yake wakaondoka wakamwacha huko nyuma. Yesu mwenyewe alikaa nyuma, alibaki nyuma kwa makusudi ili aonyeshe wazazi wao Mungu wake na baba yake ni nani. Hiyo lazima tukumbuke, iko pale. Angalia 43. Tuanzie 42. Yesu anapelekwa hekaluni. 42. Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12 walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilikuwa desturi. 43. Baada ya sikukuu kumalizika, wakati Yusufu na Maria mama yake walipokuwa akirudi nyumbani, Yesu alibaki Yerusalemu, lakini hawakutambua. Kukafika wakati Yesu mwenyewe akaamua, siku ya leo wazazi wangu watajua baba yangu ni nani, makusudi amtii Mungu Baba. Na kitu cha kushangaza kwa sababu unajua Mungu, kama vile tulikuwa tunasoma kuhusu Mordekai na Esther na wale wengine, Mungu mwenyewe anatawala kila kitu. Yale watu wanafanya ndio wanafanya yale wanataka, lakini Mungu wa hekima zake anaongoza vitu vyote atekeleze mpango wake, kwa sababu yeye ana mamlaka makuu kwa kila mmoja wetu. Hapo wazazi hawakumtafuta mtoto Yesu wakiwa wanaenda nyumbani, hawakumtafuta. Kwa nini? Mpangilio wa Mungu, Yesu abaki nyumba ili baadaye wakimtafuta awaambie, sasa imefika wakati mimi ndio mnanitunza, lakini Mungu Baba aliye mbinguni ndio baba yangu. Mimi nikumbuke, lazima kufika wakati tuambie wazazi wetu, sasa Mungu wangu namjua si mwingine ila ni Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akabaki Yerusalemu. Hata watoto wanaweza kuonyesha wana imani hata nyumbani. Wakati wanaenda nyumbani, ikiwa wameokolewa, waanze kusoma Biblia, hata wazazi wataona. Unaanza kuonyesha wewe unajua mahali unasaidika kikamilifu ni neno la Mungu. Ndio wazazi wanahimiza msome vitabu, hesabu, vitabu ambavyo ni vya shule mpite, lakini wewe mwenyewe unaanza, ndio unasoma vitabu vya shule, lakini unaanza kusoma Biblia na kuambia wazazi lazima tuombe wakati wa chakula, ikiwa hawaombi. Akiwa mtoto ni lazima kufika wakati Yesu akaache nyuma. Na wakati Yesu aliacha nyuma, hakuacha nyuma huko acheze na watoto wengine. Alikuwa miaka 13. Angalia vile alikuwa anafanya. Nasoma hapa, wazazi wa Yesu wakafadhaika, wakaanza kumwangalia yuko wapi miongoni mwa marafiki zao, wakimtafuta Yesu, hako wapi? Hana pale. Unajua hata hapo inatuonyesha Yesu alikuwa binadamu, mtu kamili. Yusufu na Maria hawakusema huyu mtoto hata ikiwa ako mbali atakuja, kwa sababu yeye waliona kama ako ni Mungu. Hapana, Yesu alikuwa mtoto kama watoto wengine, lakini hakuwa na dhambi. Wazazi wakamtafuta, wakamtafuta. Tutafuta watoto wetu wasirandarande, wakahuzunika. Lakini alipokuwa kwa Yesu, Yesu mwenyewe alikuwa ameketi katikati ya wakuu wa sheria akiwasikiliza, kuwauliza maswali na hata kujibu yale ambayo walikuwa wanauliza. Yesu akiwa hata mtoto wa miaka 13 alikuwa na ufahamu wa neno la Mungu, akashangaza wasomi wakuu. Mungu akianza kufanya kazi na watu wake, umri wa maisha yake, hata ikiwa si mrefu, ikiwa ni mchanga, anaweza kuonyesha mambo makuu ya kiroho. Angalia wakati Mariamu sasa wanamtafuta Yesu pale. Tuanzie 43. Baada ya siku kumalizika, wakati Yusufu na Maria mama yake walipokuwa wakirudi nyumbani, Yesu alibariki. 44. Wao wakidhani kuwa yuko miongoni mwa wasafiri, walienda mwendo wa siku nzima, ndipo wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa zao na marafiki. Walipomkosa, Walirudi Yerusalemu ili kumtafuta. Sasa huyu ni mtoto kama watoto wengine. Yesu alikuwa mtoto, angepotea, ni lazima atafutwe. Lakini sasa alikuwa amebaki makusudi ili aonyeshe hata akiwa mtoto anajua baba yake ni nani. Na akasema ni lazima sisi ambao tumeokolewa tuonyeshe wazazi wetu kwa upole baba yetu ni nani na Yesu yeye Mwokozi. Wakamtafuta. Angalia 46. Baada ya siku tatu wakamkuta ndani ya hekalu akiwa ameketi katikati ya walimu wa sheria akiwasikiliza na kuwauliza maswali. 47. Wote waliomsikia walistaajabishwa na uwezo wake mkubwa wa kuelewa na majibu aliyoyatoa. Usiseme wewe ni mtoto, hata kwa kiroho unaweza kuifunza neno. Unajua mtu Yesu akiokoa mtu anampatia Roho Mtakatifu na anamuelekeza kutamani neno la Mungu asome. Yesu alikuwa namna hiyo, alikuwa na ufahamu. Anasema Mungu atakupatia ufahamu. Ikiwa umeokolewa na Yesu, atakupatia ufahamu wa kufunza wengine neno la Mungu. Nakwambia kutoa ushuhuda. Alikuwa ameketi hapa akisikiliza, akifunza, wakashangaa. Angalia wakamuuliza sasa. Sasa ni wazazi Yusufu na Maria walikuwa wazazi wa Yesu, wanamtafuta. Sasa kama wazazi wanahuzunika, sasa aliacha nyuma, wanashangaa mtoto alituacha. Angalia vile Mariamu ni mama ambaye alimuuliza akamwambia, mimi na baba yako tumekutafuta, umetufanyia mambo haya. Angalia pale 48. Yusufu na Maria mama yake walipomwona walishangaa. Mama yake akamuuliza, mwanangu, mbona umetufanyia hivi? Tazama, mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta kwa wasiwasi mkubwa kila mahali. Wazazi walionyesha upendo wa mtoto wao alipokuwa amepotea, lakini mtoto hajapotea, hakuwa na baba yake. Jambo la tuifunze. Sasa walipomuuliza 44, akawaambia, hamjui mimi ni lazima niwe katika nyumba ya baba yangu ama katika kazi ya baba yangu. Ila akajibu, hata akiwa mtoto mchanga alijua Mungu Baba wa mbinguni ndio baba. Akawaambia, angalia vile alisema, alijibu nifunza yale alisema. 45, Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Sasa namaanisha Yusufu ndio ni mama, anaita baba yake mambo ya kimwili katika ulimwengu, hako na baba mwingine. Ni lazima sasa Yusufu ajue Yesu ako na baba mwingine. Yesu hakuzaliwa na uwezo wa mwanamume ama mwanamke, hapana. Ni Roho Mtakatifu alimweka Yesu huko katika hiyo tumbo ya mama yake. Ndiye akaambiwa kile kitakatifu utamzaa atakuwa mtoto wa Mungu. Sasa hapa Yesu amejitambulisha yeye ako na Mungu na baba mwingine. Ndio nikasema wale ambao wameokoka hata kwa watoto wadogo wajue baba yao mbinguni ni Baba Mungu Baba wa Mwokozi Yesu wetu Yesu Kristo. Huo ndio Mungu wa kweli na huo ndio Mungu Baba. Yesu hapa akatangaza kwa wazazi yeye ako na Mungu mwingine, ako na baba mwingine ambaye ni Mungu, hata Mungu wa mama na baba yake. Na kitu cha kushangaza, hata Mariam ama Yusufu hawakumkemea. Ndio walisema, walionyesha sasa, wanampenda Yesu, wanamtafuta. Tupende watoto wetu. Hiyo ndio naifunza hapa, kwa sababu wao tuwapatie nafasi hata wakati mwingine waende zao. Ikiwa tunajua wameokoka, tunajua wao hawezi kuingia kwa mitego, lakini tujihadhari watoto wetu wasiingie katika taabu. Sasa Yesu alipojibu yale, akamwambia mama yake Mariamu na Yusufu, akamwambia, kwa nini mnanitafuta? Ha? Wako na sababu zao, lakini anauliza kwa nini?
Akawaambia, hamjui mimi ingenipasa mimi niwe katika nyumba ya baba yangu, Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, wewe ndiye baba yake. Hamjui lazima niwe katika hiyo nyumba nikifanya kazi yake. Kazi ya Yesu hata akiwa miaka 13 ilikuwa ni kusikiliza wale ambao ni wasomi wakuu wa dini ili awakosoe, hala wafunze, kuuliza maswali. Hata wakashangaa yale majibu alitoa akiwa mtoto mdogo. Sasa akaonyesha huu mtoto kwa mama Mariamu na Yusufu, akagundua huu mtoto sasa ni mtoto special kweli, ameisemea Mungu Baba ndio baba yake, si wao kwa kimwili. Lakini baada ya Yesu kutangaza kwa wazazi wake ako na Mungu Baba wa kweli, imeandikwa wakarudi nyumbani na wazazi wake, akaendelea kunyenyekea kama vile watoto wengine. Hiyo ni nafasi ya kutuonyesha kweli Yesu alitii Mungu Baba, Mungu wake, akasema hadharani, na baadaye akatii wazazi wake, wakarudi nyumbani, akaendelea na kutii hata akaongezeka kwa ufahamu na akakua kimwili. Yesu ni kielelezo kwetu watoto na wale ambao ni wazazi, tujue wazazi wetu, watoto wetu lazima wakuwe wapatiwe nafasi ya kuabudu Mungu. Angalia pale 50. Lakini wao hawakuelewa maana ya lile alivyowaambia. Wakati Yesu aliwaambia Mungu Baba, lazima niwe katika nyumba ya baba yangu, hawakuelewa. Wazazi wake wakanyamaza. Lakini Yesu akaambatana nao akarudi. Angalia mstari 51. Ndipo akashuka pamoja nao hadi Nazareti, naye alikuwa mtii kwao. Lakini mama yake akayaweka moyoni mwake mambo haya yote. Yesu akarudi akakuwa mtii. Hiyo ndio nilikuwa nafunza ile swali, ile funzo kuu hapa. Hakuna mtu anaweza kupeana sababu yoyote kukosa kutii wazazi wake. Hakuna na hakuna sababu ya kukana, hakuna sababu ya kukosa kutii baba yako aliye mbinguni. Tuige mfano wa Yesu. Lazima watoto siku ifike, ama sisi wote ambao tumeokolewa tuonyeshe wazazi wetu Mungu ni baba yetu, lakini tuendelee na kuwatii kama vile Kristo alitii wazazi wake. Hiyo ndio kielelezo kikuu. Hiyo ndio ilikuwa nasema, kitu nilikuwa nasema Yesu mwenyewe alitii Mungu na Mungu wazazi wake. Kama hiyo ilikuwa ni jambo ambalo ni jambo jema, kama vile Waefeso inasema, katika wakati akaonyesha yeye mwenyewe ako na baba ambao si wa ulimwengu huu. Tukasema wazazi walimuonyesha mfano mzuri kumtegemea Mungu, kuomba na kuabudu Mungu. Tuwe kielelezo kwa watoto wetu. Hiyo ndio sababu sasa huo Waefeso 6 unaendelea unasema hiki, huo mlango hiyo Waefeso 6 mstari wa pili ndio wa kwanza. Sasa mstari wa kwanza Waefeso 6 wa kwanza ulisema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hii ni jema. Tumeona Yesu mwenyewe alitii wazazi wake na kutii Mungu. Hiyo ni lazima tukumbuke. Sasa mstari ya pili wa Efeso 6 sasa Paulo akaendelea kuandika kuonyesha ile amri ya Mungu inasema watu wote ni lazima watii wazazi wao, si watoto peke yao wanaweza kutii wazazi, hata kila mmoja ni lazima atii wazazi wake. Angalia pale mstari Mathayo 6 mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Huyo mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Baada ya kuambia watoto watii wazazi wao, mstari ya kwanza, sasa akaonyesha ile amri sisi wote ni lazima tutii wazazi wetu, hata nikiwa mzima kama mimi, hata nikiwa sisi wote ni lazima tutii wazazi wetu. Anasema yale si kutii, anasema waheshimu.
Unajua amri ni amri ya tano. Ukiangalia amri za 10 za Mungu, ukiangalia vizuri, amri ya kwanza, tusiwe na Mungu mwingine ila yeye ametuokoa. Ya pili, tusijitengenezee Mungu miungu ya kuchonga. Ya tatu, lazima tukumbuke jina la Bwana, tusilitaji jina la Mungu bure. Ya nne nasema tukumbuke siku ya Sabato. Hiyo nne za kwanza zinahusu uhusiano wetu na Mungu, na kuanzia ya tano mpaka ya 10 inatuonyesha uhusiano wetu na wenzetu. Hiyo ndio ya kwanza. Ya tano ndio amri ya kwanza kuhusu jinsi sisi tunaishi na wengine, na inaanzia sisi jinsi ya kuishi na wazazi wetu. Ya kwanza mpaka ya nne, jinsi tunampenda Mungu wetu. Ya tano mbele jinsi ya kwanza, hiyo ndio ya kwanza, hiyo ya kuwa na uhusiano na wengine. Hiyo ndio iko pale huo mstari ya pili, waheshimu baba yako mama yako. Unajua, ndio wazazi wametulea, wametuzaa, wakatulea, wakatupatia elimu, wakatulea mpaka tukao sasa tumekuwa watu wazima. Lakini Mungu anasema waheshimu. Naweza kuwa na tumeokolewa na Yesu, tumebadilika, maisha yetu yamebadilika, sisi hatufuati sheria ama baba zetu, kwa sababu inaweza kuwa hawajui Yesu, mambo yao ni ya giza. Tunaweza kusema, tunaweza kuambia mimi nimeokolewa na Yesu, mimi nataka kumwabudu Mungu wangu. Hata wakikataa, unaweza kuwaheshimu na kuambia mimi nitaabudu Mungu wangu. Lakini kila naimisa hii jambo la kutii wazazi, ni lazima sisi wote tutii wazazi wetu hata tukiwa wazima. Unaweza kufika wakati ambao sisi tunaona yale ambayo tunafanya mambo ya kimungu, wazazi wanakataa. Tunaweza kuambia leo mimi niko na baba yangu, yale ambayo ananiambia ambayo hayaambatani na neno la Mungu siwezi kufanya, lakini nitakupatia heshima kama mama na baba, kwa sababu kuheshimu wazazi hiyo ni lazima idumishwe. Hiyo ndio nasema. Ikiwa wewe unapinga mama na baba, waheshimu wazazi wako. Ikiwa waheshimu wazazi wako, hiyo ni dhambi kuu machoni pa Mungu. Hata tulisoma hiyo ni jambo jema, hata watu wanajua. Unajua katika sheria za Mose, sheria Mungu alipeana kuhusu wazazi, Mungu alikuwa amesema katika sheria zake, yule ambaye atamtukana ama kumpiga ama kumlaani, kumchokoza mzazi, ilikuwa ni kitu kimoja, auawe. Angalia Kutoka, wazazi kwa kupewa heshima Mungu aliweka katika sheria zake na kusema yule ambao atamfanyia madharau, kumpiga, kumlaani, kumfanyia mzazi yake mambo ambayo hayafai na kumdharau. Kulikuwa na kitu kimoja, angalia Kutoka mlango 21, angalia mstari wa 15. Kutoka mlango wa 21 mstari wa 15 tunasema Mungu mwenyewe alikuwa ametoa adhabu ya kifo kwa watoto, watu ambao hata si watoto, yeyote ambao hata waheshimu wazazi wake. Angalia hiyo Kutoka 21:15. Yeyote amshambuliaye baba yake au mama yake ni lazima auawe. 17, yeyote atakayemlaani baba yake au mama yake ni lazima auawe. Si unaona, Mungu alikuwa ametoa yale amri kwa sababu wazazi walifanya makuu. Wakati wa Yesu kuna wale Mafarisayo walikuwa wanafikiria kumwabudu Mungu ama kumtolea Mungu vitu ni jambo zuri kuliko kusaidia wazazi. Unajua kuna watu wengine wanafikiria akiwa na pesa kupeana kwa kanisa kwa kazi ya Mungu ni kweli, unaweza kupatia Mungu katika kanisa pesa, lakini ukikataa kusaidia wazazi na kusema yale ningekusaidia Nimepeleka kanisani kama sadaka. Ukisema yale umekosea, na hiyo ni dhambi. Yesu alisahihisha hiyo. Hiyo nasema tusifikirie kutoa sadaka kwa kazi ya Mungu. Ndio, ni lazima tufanye yale, lakini huwezi kufanya yale na ukose kusaidia wazazi. Nasema wazazi waheshimiwe, lakini wasaidiwe. Hiyo tunasema Mungu mwenyewe anaamurisha. Angalia Marko mlango wa 10 wa 7. Mafarisayo alikuwa anasema baba yangu kila ningemsaidia nimepeana katika hekalu, sasa siwezi kumsaidia. Yesu yeye mwenyewe anakanusha. Angalia hiyo Marko 7 tuanzie mstari wa 10. Anasema hiki kwa tuambie 9. Naye akawaambia, ninyi mnayo njia nzuri ya kukataa amri za Mungu ili mpate kuzishika desturi zenu. Kwa mfano, Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na yeyote amtukanaye baba yake au mama yake auawe. Yesu akahimiza yale, akasema tu ile imeandikwa katika Torati ya Musa inasimama. 11. Lakini ninyi mwasema, mtu akimwambia baba yake au mama yake kuwa msaada ambao ningekupa ni korbani. Korbani kitu umepatia Mungu, yaani umetengwa kama sadaka ya Mungu, basi hawajibiki tena kumsaidia baba yake au mama. Kwa njia hiyo ninyi mnabadilisha neno la Mungu kwa taratibu zenu mlizojiwekea. Ninyi mnafanya mambo mengi ya jinsi hiyo. Anasema hiki na ili sasa tumalizie hapa, atuhimize. Ikiwa una mzazi wako, mama na mama, ni lazima umheshimu hata ikiwa uko namna gani, umtunze, umsaidie, kwa sababu hiyo ni njema, vile nasema, na inamfurahisha Mungu. Na pia hata Waefeso hiyo 6 alisema pale, hiyo ni amri ya kwanza ambayo iko na ahadi. Unajua kuheshimu mama na baba, Mungu ameahidi utaishi miaka mingi na maisha yako yatakuwa mema. Anasema yale. Mungu akisema kitu anasema ukweli. Angalia hiyo Waefeso 6, huo mlango, huo mstari wa 2, tulinganisha hata na watatu. Waheshimu baba yako na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na kuishi siku nyingi duniani. Unajua wakati wa Musa, wakati wa kale, wale watoto walilaani wazazi ambao kuwafuata waliwadharau, waliuawa, hawakuishi. Na hata leo Mungu mwenyewe ameahidi, ikiwa wewe mwenyewe unatunza wazazi wako, unawaheshimu, unawasaidia kwa njia kama vile wewe mwenyewe unafanyia yale, kwanza ni wazazi wako. Mungu amekupatia wazazi wakukulea, ukiwatunza vizuri, Mungu mwenyewe ameahidi baraka. Na Mungu akisema baraka, analeta baraka. Kwa hivyo tutii. Ikiwa unamtukana baba yako, haya hata ujali mambo yake. Leo umejifunza, umekosea, mambo yako yatakuwa hayana msimamo, hautakuwa na baraka za Mungu. Anasema hapa utaishi kwa muda mrefu. Mungu anasema maisha yako hayatakuwa na shida. Anasema yale huyo ambaye anamsaidia mzazi wake, hiyo anasema. Kwa hivyo kumbuka siku ya leo, tukumbuke mkienda nyumbani, watoto lazima watii baba na mama, kwa sababu hiyo ni jambo jema, ni haki. Watii mama na baba kwa kila kitu. Tukumbuke sisi, Yesu mwenyewe alituonyesha mfano mkuu mwema, kutii wazazi wetu na kutii Mungu Baba. Na wazazi ni lazima wawe kielelezo, mfano mwema kwa watoto wao, kuabudu Mungu nyumbani, kusoma Biblia, kuomba. Watoto waone wewe mwenyewe mzazi unamwabudu Mungu aliye juu na Yesu ambaye ni Mwokozi. Watoto wataiga huu mfano.
Mungu mwenyewe tunaomba awaokoe watoto wako, ikiwa mwenyewe mfanya yale yako mfanya mbele za Mungu, muachie yale mwingine, kwa sababu Mungu wetu si Mungu hana usawa, ni Mungu mwema. Ukifanya kitu chochote kwa sababu ya upendo wake na kumtii, hasa wazazi, na kuwa mfano mwema kwa watoto wako, ili waonyeshe Mungu Baba ambaye alipenda ulimwengu huu akamtoa Yesu. Ukifanya yale, wachia Mungu baraka zake, atajua ni baraka za aina gani. Hiyo si kazi yako. Tuombeni. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe unatuonyesha sisi wote ni lazima tutii wazazi, tuwaheshimu wazazi wetu kwa sababu walituzaa. Hiyo ni jambo jema na inakupendeza. Ni lazima tuige mfano wa Kristo Yesu. Hata alipokuwa mtoto mdogo alitii Mungu Baba, akakutii, akaonyesha wazazi wake siku moja yeye baba yake ni wewe, si Yusufu ama Mariamu. Ni lazima sisi wakati mmoja hata mwingine, watoto hata watu wazima, tuonyeshe wazazi wetu tuna baba mwingine ambao ni Mungu aliye juu. Tuna Mwokozi, tunampenda na kumtii hata kuliko wao, kwa sababu sisi tumeokolewa tukatolewa katika ulimwengu huu wa dhambi, tukawa watoto wa Mungu, tukawa Mungu Baba ndiye baba yetu. Lakini usisahau alitumia wazazi wetu kutuleta katika ulimwengu huu, tuwaheshimu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.